Na wakaazi kutoka eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi, wanakumbatia ukulima licha ya eneo hilo kuorodheshwa kama sehemu kame nchini.
Naam, zaidi ya wakulima 400 wamekuwa wakijihusisha katika kilimo cha mahindi na ndizi hivi karibuni kupitia mradi wa unyunyiziaji maji mashamba.
Naam, kwa sasa wanaiomba serikali kuendelea kuwapiga jeki kwani mamlaka ya maendeleo eneo la Pwani imekuwa ikiwasaidia kutekeleza mradi wa kuzalisha chakula.
Naam, katibu mkuu wa maeneo kame Idris Dokota ameahidi kuwasaidia katika uzalishaji wa chakula zaidi.
Naam, Roba Liban na mengi zaidi.
Licha ya eneo hili la Chakama katika eneo la Magarini kuwa eneo kame, wakazi sasa wamejitosa katika ukulima ili waweze kujisaidia kimaisha.
Tulianza na mradi wa kulima mahindi, migomba, na tunashukuru vile venye tunaendelea. Mara ya kwanza tulilima tukavuna, mara ya pili tena sasa ndio mnaona mahindi ndio ni hayo ndio yanaendelea.
Changamoto ni kama huku mahali tuko, ukulima huku ni wa unyunyuziaji wa maji, na kuna changamoto kupata hiyo mashine ya kupampu maji. Maji huwa tunatoa mtoni kuleta kwa shamba.
It's all about resource allocation. Tutatafuta tumobilize resources kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kusolve hizo small challenges ambazo zinazuia productivity. The essence or the main aim of the government is to improve on the livelihoods of the communities around here, because even in our agenda you see the item number one is food security. So this project is in line with that agenda. So we will actually support it fully and we will mobilize resources to make sure that such challenges are actually dealt with.
Kwa sasa wakulima hao wanaitaka serikali kuwasaidia katika kupatikana kwa mafuta ya kuweza kufanya unyunyiziaji mimea maji.
Idadi ya wakulima kwa sasa haipungui takriban wakulima 420 ambao wamejisajili, ingaje kwa sasa sio wote ambao wana uwezo wa kulima kwa sababu hususan inflation ya bei ya mafuta, wengi wetu hawawezi.
Sasa kuna changamoto hiyo mashine kupata, kama hauna unatafuta unakodisha. Kuna kununua mafuta pia, mafuta pia iko inasumbua kwa maana sasa hii pesa imekuwa ni haba sana kuipata. Sasa kuna changamoto, nafikia mahali kwengine unaweza jinyima, ujinyime chakula cha siku lakini cha mchana, lakini unyunyizie maji mmea kwa malengo ya kuwa baadaye usaidike zaidi. Kuweka maji ekari moja unaweza tumia kama lita 9 hivi, lita 9 ya petroli. Na iko ghali yenyewe petroli sasa iko ghali.
Nikiripotia kutoka eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Na wakazi wa wadi ya Nyabasi katika kaunti ndogo ya Kuria Mashariki wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwekeza